Stadium pale, mnyama anaibuka na ushindi bana, bonge moja la mechi, na sio kinyonge, sio kwamba eti oh bwana Namungo aliingia kinyonge sijui na nini na nini, Namungo sijui vile, Namungo sijui vipi. Hapana, Namungo ameonyesha mchezo mkubwa sana, wameonyesha mchezo bora sana. Wachezaji wa Namungo wamepambana, kina Heritier Makambo, Ngoi wa Ngoi kipindi cha pili alioingia Manyanya, lakini pia tumemwona pia hata Jacob Masawe namna ambavyo wamekaza bonge moja la mechi, wamewapa Simba game tough. Na Simba sasa hivi bana, kila mechi ambayo Simba anacheza ni kama vile anacheza fainali. Fahamu ya kwamba kila mechi ambayo Simba anacheza ni kama vile anacheza fainali, na sio tu na Namungo, na kila timu ambayo anakutana nayo huwa zinakaza sana, huwa zinajitumua sana, kitu ambacho kwa upande wa Simba kuna faida kubwa sana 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 kuona namna ambavyo timu zinakaza. Ina maana timu zikikaza zinawajengea wachezaji mentality ya ushindani, lakini pia ile high intensity ambayo pia inawasaidia hata katika mechi za kimataifa. So kwangu mimi
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Mechi imeamuliwa na wanaume. Kipindi cha kwanza mapema kabisa kabisa, Libasse Gueye anafunga bao kali sana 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 ndani ya box. Kazi ambayo imefanyika Chama Clatous, Joseph Loemba, Anicet Oura, kazi nzuri sana imefanyika ndani ya box pale. Kwa mtu ambaye anajua mpira maeneo kama yale, mchezaji mwenye uwezo binafsi hawezi kukosa goli. Libasse Gueye anafunga bao kali kabisa, watu wanashangilia, walete pale kwenye jukwaa. Lakini pia bao la pili lafungwa na mtaalam kabisa Anicet Oura, na Anicet Oura goli lake la tatu. Kwa hiyo Libasse Gueye sasa amehusika kwenye magoli aliyofunga tangu ametua Simba pale, jumla ya goli 5 amefunga, jumla ya goli 5. Wanaoongoza ni Prince Dube na goli 8 pamoja na Ngoi wa Ngoi wa Namungo ambaye pia ana goli 8. So ukiangalia hapo chini chuma pia kinakuja kwa kasi. Libasse Gueye amefunga zake goli 5 na assist 1, so amehusika kwenye goli 6 mpaka muda huu. So ni mechi nzuri sana kusema kweli, ambayo unaweza ukasema kwamba kwa upande wa Simba ilikolea sana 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 kipindi cha kwanza, na tuliona quality ya kila mchezaji pale katikati ya uwanja. Yusuf Kagoma, Yusuf ameimarika sana na sioni kama watu wanamuongea Yusuf Kagoma, ila Yusuf ameimarika sana, amekuwa na uwezo imara sana, amekuwa na uwezo thabiti sana. Kwa sasa sio yule Yusufu ambaye anapiga pasi za nyuma, amekuwa akipiga zile pasi za mbele, long pass, lakini pia pinpoint pass, diagonal pass, zote amekuwa akipiga kwa ufasaha mkubwa sana. So kuna namna ambavyo Yusuf Kagoma ameimarika sana. Leo amecheza na Ino Joseph Loemba. Niliona ubora wa Loemba, lakini Loemba niliongea hapo mwanzo kabisa kuna vitu vichache ambavyo anapaswa kuviboresha. Cha kwanza ahakikishe anakuwa mchezesha timu. Loemba amekuwa ni mchezaji mzuri, lakini amekuwa ni mchezaji binafsi sana, na tumeona pia leo pasi nyingi za nyuma, lakini pia hata nafasi ambazo alikuwa anazipata, kuna nafasi kama moja ama mbili alikuwa na uwezo wa kutoa pasi, anataka kulazimisha kufunga. Kuna nafasi ya mwisho ambayo mpaka kocha akachukua dakika chache sana akaenda akamtoa, mabadiliko akafanyika, akaingia Elie Mpanzu Kibisawala. Tuliona Ilikuwa nafasi ambayo ni pasi nzuri kabisa, wingi ya kulia kule alipiga pasi nzuri, Libasse Gueye akamwekea Joseph Loemba. Ilikuwa ni kazi nzuri sana la Loemba, pengine angefanya ingekuwa bora kwake, ingekuwa kudo sana. Pata nafasi nzuri, anashindwa kumwekea pale mtaalam Selemani Mwalimu alikuwa katika eneo zuri sana, anapoteza. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha pili. Anataka kufunga mwenyewe, anataka kulazimisha, lakini pia hata kipindi cha kwanza kwa nafasi alipata, alimpindua mtu vizuri kabisa, akaangalia kulikuwa kuna Chama yuko ndani, Libasse yuko ndani, Mwalimu yuko ndani, Ino yuko nani, Anise Ura pia yuko ndani, lakini utaona jamaa alilazimisha akapaisha ule mpira, kama utarudia zile clips. So kwangu sio mchezaji mbaya, he's not a bad player, he's a good player, a brilliant player, but kuna vitu ambavyo kocha anapaswa kumjenga kwamba bana, sio kila muda wa kujaribu mwenyewe. Kuna wakati lazima wape watu ambao wanahusika waweze kufunga magoli, kwa sababu wapo watu kwa ajili ya kazi hiyo. Wapo watu wenye hiyo professionalism ya kufunga, kina Mwalimu ndio kazi zao. Sasa wewe unataka nawe pia ufunge, okay, it's fine, it's okay. Kila mtu anataka kufunga, lakini kuna muda lazima ujue kwamba okay, hii engo nikimpa fulani inakuwa na advantage zaidi ama nikipiga mwenyewe. That's what I'm talking about, sio kwamba kuna muda lazima ujue kwamba hii engo nikipiga nitafunga, ama hii engo basi nimpe mtu afunge kiurahisi, then magoli yawe mengi, waondoke na ushindi. Wakishaondoka na ushindi, mambo mengine yanafuata baadaye. So nafikiri ni kitu kizuri ambacho kocha anaweza akakaa chini akamwelekeza, lakini kusema kweli amerejea kwenye ubora wake. Loemba ni mchezaji mzuri sana, anakata sana umeme pale katikati ya uwanja, anapiga sana pasi, anashuka, anapanda. So ni mchezaji ambaye ana talanta ya hali ya juu sana, ana vitu vingi sana mguuni, lakini anachopaswa kupunguza ni huo ubinafsi tu, uchoyo ambao kwa Simba nafikiri sasa umeanza kutoka, na ndio maana umeona Libasse anafunga, anaenda kumpongeza Anicet Oura anafunga, wanapongezana pale, wanafanya kazi nzuri sana. So ni vitu vichache vichache kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini pia ukiangalia utagundua kwamba leo Elie Mpanzu kuna kitu anakuja kuwafundisha. Elie Mpanzu Kibisawala kuna kitu anakuja kuwafundisha sasa. Elie Mpanzu Kibisawala kuna kitu anakuja kuwafundisha leo. Amefunga goli lake la tatu na amehusika kwenye magoli 8 mpaka sasa. You guess imagine, alikuwa na assist 5, sio? Na Elie Mpanzu ametoka bench, anakuja anafunga goli zuri sana, anatoka nyuma kule, anawekewa pasi nzuri, yani Seura anafanya kazi yake. Elie Mpanzu Kibisawala anaangalia goalkeeper amekaa vipi na Mungu anaweka ule mpira kambani. What a beautiful goal! Ilikuwa goli zuri sana kusema kweli, ambayo mchezaji wa kawaida kawaida aweze akafunga. So Elie Mpanzu ana ile mentality ya ushindi na ameshajua na ameshafahamu kwamba sasa hakuna haja ya kung'ang'ania kuanza kwenye first 11, hakuna haja ya kuanzia kwenye kikosi cha kwanza. Kuna faida pia ukikaa bench, kwanza unaendelea kuhifadhi nishati yako, lakini pia unapoingia unakuwa umekwisha msoma mpinzani wako, unajua utaingia vipi kwa ajili ya kwenda kumkabili. So anafahamu hilo, na ndio maana kila mechi ambayo Elie Mpanzu akitokea bench anakuja kufanya kizaazaa. Alifanya dhidi ya Singida Black Stars, akafanya dhidi ya Pamba Jiji na Tipili Ndanda, yeye ndo alipiga pasi ya yeye, kama unakumbuka, ndo alifanya kazi nzuri, alimwekea Anicet Oura, lakini pia uliona alifanya kwenye mechi nyingine iliyofuata wakajifunga wale jamaa. Ilikuwa ni mechi ambayo Simba alibuka na ushindi mzuri sana. Mtanikumbusha mara baada ya kucheza na TRA, kuna mechi walicheza Simba Sports Club, Elie Mpanzu alipiga, ikabidi mtu ajining'inize mwenyewe, akajining'iniza mwenyewe pale, kama mnakumbuka zaidi, akajining'iniza kwenye kamba pale. Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Ilikuwa bonge moja la mechi, na Elie Mpanzu anaonekana bado ana uwezo mkubwa na bado anautaka mchezo kwa sasa. So to me nafikiri ni mchezaji ambaye anapaswa kupewa heshima yake, na uliona mara baada ya kufunga ile goli walivyomrundikia, walivyoshangilia pale. So magoli yaliyonivutia zaidi ni bao la Libasse Gueye, Anicet Oura pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Na tutakuja kwa mwamuzi leo. Mwamuzi alikuwa na makosa mengi sana. Mwamuzi wa leo alikuwa na makosa mengi sana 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 sana. Ah, no, nimekumbuka Elie Mpanzu ilikuwa dhidi ya Dodoma Jiji bana. Alipiga watu wakajitundika katika ile goli la tatu namna ambavyo lilikuwa. So amefunga mfululizo, kila kama hajafunga ata assist, kama haja assist ataleta hatari, sio? Nilikuwa najaribu kumuelezea hapo, ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji ile mechi ambayo ilikuwa ni ya FA. Nimekumbuka hapo. Na ambacho nataka kukisema hapa ni kwamba Simba Sports Club wamekuwa na mentality ya ushindi. Mentality ya ushindi imerejea na sasa points ambazo wanazo ni points 42. Yanga wana points 47. So utaona ni points 5 zimebaki pale. Wakati huo bado mnyama anataka kuendelea kukomesha kwa sababu bado ana uwezo wa kushinda mechi zake, na kuna namna ambavyo mnyama amerudi. Kusema kweli, ana quality, ana kasi, ana wachezaji. Leo Kibabage hajacheza tumeona, lakini bado tumeona Mligo amezima vizuri kabisa ule upande. The rest players, Alassane Kante leo hajacheza, Amesimama pale mtaalam pale, mtaalam kwelikweli, mwamba haswa, mtaalam kwelikweli wa kuitwa Ino Joseph Loemba. So Simba amekamilika. Mwamuzi bana wa leo amewaonea Simba, amewapa penalty Namungo, penalty ya uongo. Ule mpira ulivyopigwa, Yusuf Kagoma alificha mkono wake, mpira ukagonga chini, alafu ukagonga mkono, haikupaswa kuwa penalty. So hata kipenga cha mwisho Osman Kazi atawaambieni Alhamis, nafahamu hilo, lakini ila haikupaswa kuwa penalty Namungo amepewa penalty ya mchongo, lakini all in all Simba faida ni kwamba stories zitapigwa nyingi, ameshinda magoli mengi, kwa hata kama ile goli moja amelipata kwa njia ambayo sio halali, lakini bado waamuzi wanapaswa kuwa fair, kwa sababu sasa hivi kamati inatazama na inachungulia. Hatujui Arajiga kama alishafungiwa kimya kimya ama vipi mara baada ya kuwanyima Simba penalti yao halali kabisa kwenye mechi dhidi ya Azam FC. So ilikuwa ni mechi nzuri sana. Mnyama anaendelea kuonyesha kuna kitu anakitaka msimu huu. Timu imepata muunganiko, flexibility hali ya juu sana, ingawa mwalimu hajafunga Seleman, lakini bado wengine wanaendelea kufunga, wanaonyesha ubora wao. Libasse Gueye ameleta uhai mkubwa sana, Anicet Oura ameleta uhai mkubwa sana pale juu, Joseph Luemba, Chama Clatous, ubora mkubwa sana, wanapiga mzigo haswa. Kwa hiyo Namungo ameumia, anaumia, na Namungo tangu imeanzishwa haijawahi kumfunga Simba zaidi ya sare sare ambazo waliwahi kutoka.